أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamul Eidaini wa Bid'ahuma, na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele kinachosema kipengele ambacho cha sita cha tano, ambacho kipengele hicho kinachosema tajammulu wa lubsi ahsani thiyab. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika kipengele cha sita kinachosema al-aklu qabla al-khuruj, kula kabla ya kutoka, ila al-musalla, kuelekea katika musalla wa Idi, katika sehemu ambayo inaswaliwa Idi. Fi Eid al-Fitr khasatan, katika Eid al-Fitr makhusus khususia, wa qabla salati, na kabla ya swala. Na hayo ni yale ambayo yanatekelezwa kabla ya swala, kama ambavyo tulivyoipa unwani kichwa cha habari tukasema kwamba ma yufalu, yale ambayo yanatekelezwa kabla alkhuruji wa inda alkhuruji ila almusalla fi sabahi al-eid. Kwa na hayo au kipengele hichi nacho vile vile ndo anasema kwamba ni chenye kutekelezwa kabla ya kuelekea katika ule musalla wa Idi. Kula kabla ya kutoka kuelekea katika musalla wa Idi, katika ile Idi al-Fitri khassa maalum, wa kabla salati, na kabla swala. Wa fi Eid al-Adha, na katika Eid al-Adha baada salati, baada ya swala. Wa fi dhalika ahadithun, na kuhusiana jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, al-awwal, ya mwanzo, an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la yaghdu, hatoki mapema, yauma alfitri, siku ya fitri, hata yaakula tamrat, mpaka huwa anakula tende. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi ni 553. Wa Daraqutni, na vile vile amesimulia al-Imam Daraqutni fi Ilzamat wa Tatabbu'i, rakmu nambari 357. Wal Baghawi, na vile vile amesimulia hadithi ya al-Imam al-Baghawi fi Sharh Sunna, katika Sharh Sunna, katika juzuu ya pili ukurasa 605. Athani, hadithi ya pili, an Buraida, kutoka Buraida, qala, amesema kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la yakhruju yawma alfitri hatta yat'am, alikuwa hatoki siku ya fitri mpaka hula, manake mpaka anakuwa anakula. Wala yat'am yawma al-adha hatta yusalli, na hali siku ya Eid al-Adha mpaka husali, baada ya kuswali ndiyo hula. Rawahu Tirmidhi, hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi, nambari ya hadithi 542, wa Ibn Hibban, na vile vile amesimulia hadithi hiyo al-Imamu Ibn Hibban katika kitabu chake, katika sahihi yake Sahihi Ibn Hibban, nambari ya hadithi 137, wasahahahu Al-Albani, na kasahihisha hadithi hiyo al-Imamu Al-Albani fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala fi al-Mughni, katika kitabu chake Al-Mughni, katika juzuu ya 3 kurasa 259, ta'liqan ala hadha al-hadith, hali ya kutolea maelezo juu ya hadithi hii, akasema lianna yauma al-fitri, kwa sababu siku ya fitri, yaumu ni siku, hurima fihi, pameharamishwa ndani yake asiyam, kufunga, aqiba wujubihi, baada ya kusha kuwajibishwa kwake. Kwa maana siku ya fitri pameharamishwa kufunga siku hiyo baada ya kusha kuwajibishwa kwake, watu baada ya kusha kutekeleza ule wajibu wa siku ile. Kwa hiyo watu washatekeleza wajibu, kwa hiyo ile siku ile ndio ikatolewa mkazo uharamu wake, ili mtu asije akaamka asubuhi akawa kashakuwa na malepelepe na mawengewenge yale yale ya kuwa yeye jana alikuwa kafunga, kwa sababu kiwiliwili cha mwanadamu utakapokuwa unakizoesha basi ndivyo ambavyo kinavyozoea mpaka kwamba ukitoi katika mazoea yale ukiweke katika mazoea mengine. Sasa na Uislamu umekuja na katazo ambalo lilokuwa na mkazo kukataza kufunga katika siku ile ya Eid al-Fitri. Fastuhibba ta'jilu al-fitri, kwa hiyo pakapendezeshwa kufanya haraka kuftari, kula, liidhhari almubadarati ila ta'ati llahi, kwa ajili ya kudhihirisha jambo la kukimbilia katika utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa imtithali amrihi, na kutekeleza amri yake, fil fitri, katika ile Eid al-Fitri, ala khilafi al-ada, juu ya khilafu ya desturi na ada. Kwa maana khilafu ya ada kwamba mtu jana alikuwa kafunga yeye. Wal adha bikhilafihi, na Eid al-Adha ni kinyume chake. Kwa maana Eid al-Adha mtu hatokula kwanza, ataelekea katika musalla, atakwenda kuswali, akirudi atakula. Walianna fil adha shuri'a al-adhiya, kwa sababu katika Eid al-Adha pamewekewa sheria ya vile vichinjwa, wal aklu minha, na kula kutokana na vichinjwa hivyo. Fastuhibba an yakuna fitruhu ala shay'in minha, kwa hiyo pakapendezeshwa kuwa kula kwake iwe juu ya kitu katika kile kichinjwa chake. Kama mtu hana tena, kwamba yeye hakuwa na uwezo wa kuchinja, hapo ndipo atakula chingine chochote kile. Kwa maana mtu akitaka kutoka Eid al-Fitri atafute tende ale, kisha ndio elekee wapi? Katika musalla. Hana tende ya kula au hana chakula cha kukila, basi japo maji anywe, kisha ndio elekee wapi? Katika musalla. Lakini Eid al-Adha asile kwanza, kwa sababu yeye kawaida anakula. Simefahamu? Kawaida anakula. Hata ukisema kwamba lakini si jana amefunga Arafa, ndiyo amefunga, lakini sio funga ya wajibu, funga ambayo ya sunna ile tula mkazo, lakini kawaida ni masiku ambayo yeye alikuwa anakula. Kwa hiyo huyu yeye anatakana kwamba asile, ende akatekeleze ile swala, kwa sababu ndani yake kumesuniwa na kumependezeshwa. Akitoka katika swala akirudi yeye anakwenda kufanya nini? Kuchinja. Kwa hiyo akichinja atapika kile kichinjwa, panapendezeshwa ale kupitia kichinjwa kile, ikiwa kwamba ana uwezo wa kumiliki hicho kichinjwa.
Ikiwa hana uwezo wa kumiliki hicho kichinjwa tena, atakula chakula chingine chochote ambacho Allah alichokuwa amemkadiria na alichokuwa amemwezesha, atakula kupitia kichinjwa hicho au chakula hicho. Waqala aidan, na akasema vile vile al-Imamu Ibn Qudama katika juzuu ya 3 kurasa 258, ambayo maelezo haya yalikuwa kwa nyuma kidogo, akasema sunna an yaakula fil fitri kabla salati. Sunna maana yake ni kula katika Eid al-Fitri kabla ya sala, ndiyo sunna. Kwa hiyo wewe ukishasikia mwezi umeandama na kesho yake ukaamka ndo sikukuu, basi unatakana ule kabla hujatoka kuelekea katika swala. Wala yaakulu fil adha, wala hali katika Eid al-Adha hata yusalli, mpaka mtu asali. Wa hadha qawlu akthar ahli al-ilmi, na hii ndio kauli ya wengi katika watu ambao wenye elimu. Minhum Ali, miongoni mwa hao Ali bin Abi Talib wa Ibn Abbas wa Malik wa Shafi'i wa ghairihim, na wengineo. La na'lamu fihi khilafan, hatujui sisi kutoka kwa wao khilafu yoyote ile. Waqala al-Hafidh, na akasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajari fi al-Fath, katika Fathul Bari katika juzuu ya pili ukurasa 446, akasema al-hikmatu fi al-akli ba'da as-salah, hikma ya kula baada ya sala, lakini isomwe kabla ya sala. Tumefahamu hikma. Asema alhikmatu fil akli kabla sala, yani hiyo ni typing error hiyo. Hikma ya kula kabla ya sala, alla yadhunna dhani luzuma saum, asije akadhania yule mwenye kudhania, yani kwamba kulazimiana na funga, hata yusalli al-Eid, mpaka swali Idi. Fakaannahu, kana kwamba yeye amekusudia, arada sadda hadhihi dharia, amekusudia kuziba mwanya huu. Kwa hiyo hapo baada ni sio baada, iwe kabla ya swala, kwa sababu ni Idi al-Fitri. Asema hikma katika kula kabla ya sala, alla yadhunna dhani, asije kadhania mwenye kudhania luzuma saum, kulazimiana na funga, hata yusalli al-Eid, mpaka asali sala Eid. Fakaannahu arada, kana kwamba sheria imetaka sadda hadhihi dharia, kuziba mwanya huu. Wastahabba ta'jila alfitri, kwa hiyo ikapendezesha sheria kufanya haraka kula, mubadaratan, hali ya kukimbilia, ila imtithali amri llahi taala, katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahabu taqdimu akli tamri ala ghairihi, na hicho ambacho kinacholiwa hicho, wastahabu, na panapendezeshwa, taqdimu akli tamri, kula tende, yani kutanguliza jambo la kula tende, ala ghairihi, kuliko jinginelo au kuliko chakula chinginecho. Wayakunu witra, na itakuwa hiyo tende witri, 1, 3, 5, 7, 9, 11 na mfano wa witri hizo. Hata yaakul tamrat, liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata yaakula tamrat, mpaka ale tende. Wayakuluhunna au wayakulahunna, na alikuwa akila Mtume sallallahu alaihi wasallam witra, alikuwa akila witri. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari fi sahihi, katika sahihi yake, wa Ibn Mulaqqin, na vile vile Ibn Mulaqqin fi Tuhfati al-Muhtaj, katika kitabu Tuhfati al-Muhtaj juzuu ya kwanza kurasa 546. Wa idha lam yujadu tamru, basi itakapokuwa hapakupatikana tende, na itakapokuwa haikupatikana tende, fayajuzu aklu ayi taami mubahu, itajuzu kula chakula chochote ambacho kilichokuwa ni halali, kabla alkhuruji ila almusalla, kabla ya kutoka kuelekea katika musalla. Wa hadha al-Eid, na hii wa hadha li'Eid al-Fitr, na hii ni kwa ajili ya Eid al-Fitr. Wa hadha, na haya anasema li'Eid al-Fitr, ni kwa ajili ya Eid al-Fitr. Wa amma fi Eid al-Adha, ama katika Eid al-Adha fayustahabbu taqdimu akli al-adhiya ba'da ar-ruju'i min salati al-Eid, Panapendezeshwa kwamba kutanguliza kula nini, kula kile kichinjwa ambacho mtu alichokuwa amekichinja yeye kabla ya kufanya nini, kabla ya yani kabla ya kula yeye, kwa sababu yeye alipotoka huyu kuelekea katika musalla hakula, sijui umefahamu. Baada ya kula sasa, pana kinachopendezeshwa yeye afanye nini, ale, sijui umefahamu. Tena chakula ambacho cha kukila si chinginecho chochote isipokuwa nini, isipokuwa ni kile kichinjwa. Lakini sasa mtu anawezekana asimiliki hicho kichinjwa, sijui umefahamu. Mwingine anaweza kauliza, mimi bana nimechinja jogoo, basi kula huyo huyo jogoo. Umeelewa? Sababu jogoo hayumo katika orodha ya yale vichinjwa. Yaani huna uwezo wa mbuzi, kondoo, wala ngamia, wala ng'ombe. Tuliache mwisho tutalijibu inshallah. Tayari yani kwamba jogoo ndo uwezo wako yani. Sasa ikiwa jogoo ndo uwezo wako utachinja jogoo, lakini hayupo katika orodha. Sasa mtu akiwa hana uwezo huo wa kula, basi atafanya nini? Atakula kile ambacho alichokuwa yeye anafanya nini, ana uwezo nacho. Na katika vyakula ambavyo mtu anatakana kwamba ale ni vile ambavyo vya siha. Wengi wa watu wanapika vyakula ambavyo vilivyokuwa vinaondosha siha yake, sababu ni utamaduni ambao ulikuwa upo. Mara nyingi mwanadamu akila kitu basi aangalie kinamuingizia afya kwa kiwango gani. Sijui umefahamu? Yaani kile chakula ambacho kitakachomuingizia afya ndio yeye afanye nini, akile hicho na awalishe watu wengine chakula hicho. Kwa hiyo afya ndiyo inajengeka, kwa sababu mwanadamu kila unapokwenda mbele nguvu zako zinakuwa zinapungua. Sasa ikiwa huzingatii wala nini, basi utakuwa kila siku unapoteza nguvu, unapoteza nguvu, na kiwiliwili unakuwa ukijengi katika siha ambayo ilikuwa ni nzuri, na hususa wale ambao walikuwa wamo katika ndoa, kwa sababu wao wanapofanya tendo huwa wanafanya nini? Huwa wanapoteza nguvu nyingi sana wanapofanya tendo la ndoa. Mfano wake kwamba ni sawa sawa mtu atoke hapa kwa mguu ende zake Makunduchi kwa mguu, hata akifika kule inakuwaje? Kwanza tunaweza tukasema sijui kama atakuwa na uwezo wa kuweza kufika, lakini kama amefika basi atakuwa kashaanguka njiani mara nyingi sana. Na akifika kule ni taabani, nguvu nyingi zishafanya zishapotea katika kiwiliwili chake. Ndio sawa na kufanya lile tendo la ndoa. Huondoki pale katika tendo la ndoa, uko pale pale, lakini kwamba nguvu inopotea ni kubwa sana. Ndio wale wasekula wanasema kwamba nguvu yake inopotea, kwamba wanasema kwamba one ejaculation is equivalent to 1 liter of, anasema 1 liter of blood. Anasema kwamba ile ejaculation moja ile ambao mwago ambao mtu anamwaga mmoja sawa sawa na lita is equivalent. Equivalent manake inawiana. Simefahamu? Inawiana na 1 liter of blood. Yani na lita moja ya blood, kwa sababu imefanywa nini? Imefanywa conversion. Yani ile damu imefanywa conversion kutoka katika mfumo wa damu ikaja katika mfumo wa mbegu zile. Sasa utakapozimwaga zile mbegu, maana yake kwamba inakuwa umezibadilisha, yani kwamba unakuwa kwamba wewe umemwaga lita nzima ya damu. Sasa lita nzima, kisha unaenda kula chai ya mkandaa na andazi au nini, yani au mkate wa boflo. Hatusemi kwamba labda kwamba tunafuja, kama mtu ndo uwezo wake kala ndo kala ndo uwezo wake huo, lakini kwamba kwa uwezo wa chini kwamba mtu kununua tende robo akasema ale, anaweza akamiliki, kwa sababu mkate bei gani mkate wa boflo? Bei gani? 250. Ukasema mimi 250 yangu naenda kwa muuza tende, naomba ni tende ya 250. Unapata tende ya 250 ipo. Si umefahamu? Tende unapata 250. Sasa ni muhimu sana mtu unapokuwa unafanya tendo la ndoa, basi ujue kwamba umepoteza nguvu nyingi. Kadhalika vile vile na shughuli nyingine ambazo mtu anazozifanya, basi ajue kwamba amepoteza lita nzima ya damu. Asifanye masihara akaona mimi bana na nguvu zangu, utakwenda na nguvu zako, lakini mwisho wa siku nguvu zitapotea, zitamalizika, hutoweza tena Kufanya nini? Kupoteza, yani kusemeje, yani kuweza kuwa na nguvu zile ambazo ulizokuwa uko nazo wewe. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe ulijiaminisha na ikapelekea pahala sasa ikawa katika pahala ambapo alipokuwa huwezi kufanya tendo la ndoa tena. Naam. Kwa hiyo vichinjwa hivi ni muhimu sana. Ikiwa kwa mnasaba wa sheria unaweza ukavitekeleza, kwa mnasaba wa sheria vitekeleze na nyama yake kula. Na ikiwa yani Allah amekuruzuku uwezo ukasema leo bana nataka nichinje mbuzi lillahi taala, ukachinja mbuzi kisha ukawa unakunywa supu ile, muhimu sana. Umefahamu? Sababu unajenga afya na afya inakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo anasema fayustahabu taqdimu akli adhiya, na panapendezeshwa kula vichinjwa vile, yani kula ile nyama ya kichinjwa baada rujui, baada ya kurejea, min salati al-Eid, kutoka katika sala ya Eid. Lakini sala ya Eid hiyo yani Eid gani? Eid al-Adha. Ni Eid al-Adha ndiyo ambayo inapendezeshwa kwamba ufanye nini? Uchinje, yani ule kichinjwa hicho. Maana ufahamu uzuri. Sababu mwingine inawezekana ka darasa kaingia sasa hivi akasikia kwamba Idi, akaona kwamba labda Idi yoyote. Idi al-Adha liqaulihi, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo Allah aliposema katika suratu Al-Hajj aya nambari 28, anasema fakulu minha, basi kuleni kupitia vichinjwa hivyo. Minha, kwa maana hiyo minha inarudi katika vile vichinjwa ambavyo vilivyokuwa vimechinjwa. Kwa hiyo kuleni kupitia nyama za vichinjwa hivyo. Na vichinjwa hivyo kwa maana vyote vile ambavyo bahimatul an'am, kama ambavyo maulama walivyokuwa wametafsiri wakasema kwamba wahiya al-iblu wal-baqar wal-ghanam, nayo ni ngamia, ng'ombe na kondoo, ndio vichinjwa vyote. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, tena mlisheni yule ambaye mwenye shida tena alikuwa ni fakir. Kwa maana mlisheni yule ambaye mwenye shida tena alikuwa nani? Alikuwa ni fakir, hana uwezo yeye wa kumiliki, hana uwezo wa kufanya nini? Wa kumiliki vile vichinjwa. Mlisheni huyo. Sio kwamba wewe unakwenda kugawa nyama kwa watu ambao wao wenyewe wamechinja na wana uwezo vile vile wa kuchinja. Ah, njoo rafiki yangu, unachinja eh? Kabla hujachinja basi chukua nyama. Ah, sasa unafanya nini? Yeye anachinja. Kwa hiyo yeye usimpe, mtafute mtu ambaye alikuwa hana uwezo wa kuchinja, mpatie yani ile nyama, mwenye shida tena alikuwa fakiri, ndio mpatie nyama hiyo. Qala al-Baghawi, amesema al-Imam al-Baghawi, amru ibaha hiyo fi tafsirihi, amesema al-Imam al-Baghawi, qala al-Baghawi fi tafsirihi, amesema al-Imam al-Baghawi katika tafsiri yake, amru ibaha ni amri ya kuhalalisha, walaysa biwajibin, na wala manake amri ya uhalali, walaysa biwajibin, wala sio amri ya wajib. Wa inma qala dhalika, na kwa hakika Allah ameyasema hayo, lianna ahla aljahiliyati, kwa sababu watu wa zama za kijahilia, kanu, wao walikuwa, la yaakuluna min luhumi, walikuwa wao walikuwa hawali hadayahum shay'a, walikuwa wao hawali kupitia nyama za vile vichinjwa vyao. Min luhumi hadayahum shay'a, walikuwa wao hawali kupitia nyama za vichinjwa vyao chochote kile, walikuwa hawali, kwa maana walikuwa si watu ambao wenye kula vichinjwa vyao. Sasa Uislamu ukawataka kwamba watu wale kupitia nyama hiyo, ndio akaambiwa fakulu minha wa at'imu alba'is alfaqir, kuleni nyinyi wenyewe kupitia vichinjwa hivyo na walisheni wale ambao wenye shida tena waliokuwa mafukara maskini. Waqala al-Qurtubi, na akasema al-Imam al-Qurtubi, wa yustahabbu lirrajuli, na panapendezeshwa kwa mtu an yaakula min hadihi, kula kupitia kile kichinjwa chake, wa adhiyatihi, na kile kichinjwa chake, maanake mnyama wake yule Hadi mara nyingi anakuwa ni mnyama ambaye amechungwa chungwa katika nini, katika hija. Yani wale ambao wanachinja vichinjwa vya hija vile, sijui umefahamu. Yani mtu akienda hija kule kuhija anachinja mwezi 10, umefahamu, mwezi 10 anachinja. Kwa hiyo ndio inaitwa hadi, kichinjwa kile. Na adhiya ndio ile tunochinja Eid al-Adha ile tunochinja. Na zamani nyama zilikuwa zikiletwa, watu wakifanya hija, nyama zinagaiwa katika mataifa mbalimbali. Nyama za mahujaji zilikuwa zikiletwa katika zile ofisi ambazo za kiserikali, kisha zinatakana zigawanywe kwa watu maskini. Sijui kama mpaka leo, maana siku hizi usikii habari hizo, sijui zinaishia wapi, Allahu aalam, kama zinaletwa au haziletwi, na kama zinaletwa zinaishia wapi, Allahu aalam. Lakini kwamba zilikuwa zikitawanywa katika nchi tofauti tofauti, mataifa mbalimbali. Kwa hiyo na Tanzania pia zilikuwa zikiletwa, na Zanzibar vile vile zilikuwa zikiletwa, mpaka leo zinaletwa
Inaletwa mpaka leo, zinaletwa kwa njia ya makontena zinaletwa.
kwa njia za makontena lakini tena ugawanyaji Allahu aalam, Allah ndo anajua. Naam, ameweka nambari moja hapo mtunzi Abu Muhammad Hasnuu hafidhahu Allah ta'ala, anasema undhur, angalia tafsir al-Qurtubi, angalia tafsiri ya Imam al-Qurtubi. Wajaa athar an Atai, na imekuja athari kutoka kwa Atai fi tafsiri Tabarani, katika tafsiri ya Imam Tabarani, annahu qal, kwamba yeye amesema kana la yara al-aqla minha wajiba, alikuwa haoni jambo la kula kupitia nyama hiyo kwamba ni jambo la wajibu, kwa maana ni jambo ambalo lilokuwa ni nini, mustahabu, ni jambo ambalo lilokuwa ni mustahabu. Wa fi sunna, na katika sunna kuhusiana masala hayo, ahadithu minha, zimekuja hadithi nyingi katika masala hayo. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha dhaha ahadukum falyakul min adhiyatihi, atakapochinja kichinjwa mmoja wenu basi na ale kupitia kile kichinjwa chake. Hadithi rawahu al-Haythami, amesimulia al-Imam al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, katika kitabu Majma' az-Zawaid juzuu ya 4 ukurasa wa 28. Waqala, na akasema rijaluhu rijalun sahih, watu wake ni watu ambao walikuwa sahihi. Wal Khatib al-Baghdadi, na vile vile amesimulia Khatib al-Baghdadi fi tarikhi Baghdadi, katika kitabu Tarikhi al-Baghdadi juzuu ya 7 ukurasa wa 37. Wa auradahu al-Hafidh, na akaileta hiyo al-Imam al-Hafidh fi al-Fath, katika Fathul Bari juzuu ya 10 ukurasa wa 29, bilafdhin, kwa tamko man dhaha, yoyote ambaye atakayechinja, falyakul min adhiyatihi, basi na ale kupitia kichinjwa chake, biduni dhikri ahadikum, pasi na kutaja tamko ahadikum, kwa maana akaitaja man dhaha falyakul min adhiyatihi, tumefahamu, pasi na kutaja idha, yani kwamba idha dhaha ahadukum. Waqala, na akasema rijaluhu thiqat, watu wake ni watu ambao walikuwa madhubuti tena wa kweli. Wasahahahu al-Albani, na akasahisha Sheikh al-Albani hadithi hiyo fi sahiha, katika kitabu chake Silsilatu Hadithi Sahiha, biraqmi, nambari hadithi 3563. Athani, hadithi ya pili, an hadithu Buraida, hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu, taqaddama takhrijuhu, ambayo imeshatangulia yale ile takhriji yake na ule usimuliaji wake, fihi, na ndani yake kuna maneno ambayo yanayosema kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju yawma alfitri, hatoki siku ya fitri, hatta yat'am, mpaka ale, wala yat'am yawma al-adha hatta yusalli, na wala hali katika siku ya adha, katika Eid al-Adha mpaka aswali. Qala al-Imam as-San'ani, amesema al-Imam as-San'ani fi Subul salam, katika kitabu Subul salam sahifa ya 383, amesema wal hadithu dalilun, hadithi ni dalili, hadithi hii ni dalili ala shar'iyyati al-akli yawm al-fitri, juu ya kuwekewa sheria kula siku ya fitri, kabla salati, kabla ya sala, wa ta'khiruhu, na vile vile kuchelewa kwake, kwa maana wa ta'khirihi, na kuchelewa kwake, yawm al-adha, yani kuchelewesha kwake kula Yauma al-adha, siku ya Eid al-Adha, ila ma ba'da salati, mpaka baada ya sala. Walhikmatu fihi, na hikma ambayo ilikuwemo ndani yake, huwa nayo annahu lamma kana idharu karamati llahi ta'ala, zama ilipokuwa kwamba ni kudhihirisha matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lilibadi, kwa waja, bishar'iyati nahri al-adahi, kwa kule kuwekewa sheria jambo la kumwaga damu ya vile vichinjwa, kuchinjwa wale vichinjwa, kana al-aham, basi imekuwa jambo ambalo kwa muhimu zaidi, al-ibtidaa bi akliha shukran lillahi, kuanza kukila kile kichinjwa kile, shukran lillahi, hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma an'ama bihi, juu ya yale ambayo Allah alomnemesha huyo mja, min shar'iyyati an-nasika, min shar'iyyati nusukiya, juu ya kuwekewa sheria ya kile kichinjwa, isomwe nusukia, juu ya kuwekewa sheria kile kichinjwa, aljamia ambayo ilikuwa imekusanya li khairi dunya wa thawabi al-akhirah, vichinjwa ambavyo vimekusanya au kuwekewa sheria huko ambako umekusanya katika khairi za dunia wa thawabi al-akhirah, na thawabu al-akhirah. Maana khairi za dunia unakula kile kichinjwa, kadhalika kule kumwaga kwako damu na kula kichinjwa kile, wewe unaandikiwa thawabu. Yani kule kuchinja kwako na ukala wewe unaandikiwa thawabu. Athalithu, hadithi ya tatu, an Buraida ibn al-Hasib al-Aslami, kutoka kwa Buraida ibn al-Hasib al-Aslami radhiyallahu anhu, huwa nafsu al-hadithi, nayo ni nafsi ya hadithi alladhi ambayo taqaddama, ambayo ilishakutangulia, illa wafihi, isipokuwa na ndani yake kuna maneno yanayosema wa yauma nahri, na siku ya kuchinja ile mwezi 10, la yaakulu hatta yarjia, alikuwa hali isipokuwa mpaka anaporejea, fayaakul min nasikatihi, akila kupitia kile kichinjwa chake. Tafarrada bihadha lafdhi, amepwekeka nayo tamko hili au amepwekeka kwa lafdhi hii al-Imamu Nawawi, kwa maana amesimulia kwa lafdhi hii al-Imamu Nawawi, kama jaa fi al-Khulasa, kama ilivyokuja katika kitabu al-Khulasa juzuu ya pili ukurasa 869. Al-Khulasa sio Khulasa Nurul Yaqin, akili yenu sijekenda kwamba Khulasa Nurul Yaqin, hicho ni kitabu kingine. Wa fil Majmu', na katika Majmu' ambayo Majmu' Sharh Muhadhab juzuu ya 5 kurasa wa 5. Waqala, na kasema al-Imam Tirmidhi, hasanun, hadithi hiyo ni nzuri tena ni hasan. Kwa hiyo ni sunna kwamba mtu akenda Eid al-Adha asile mpaka atakaporejea, ndio ale kupitia kile kichinjwa atakachokichinja, au atakula chakula chingine chochote. Eid al-Adha. Eid al-Fitri yeye anatekana kwamba afanye nini? Ale kabla ya kutoka kuelekea katika nini? Kuelekea katika musalla. Baada ya kumaliza kipengele hicho, tunaingia at-takbir fil eidain, kutoa takbira katika idi mbili. Yustahabu, panapendezeshwa at-takbir, kutoa takbir, panapendezeshwa kutoa takbir fil eidain, katika idi mbili. Wa huwa fil fitri, nayo hiyo takbira katika Eid al-Fitri ashaddu istihbaban, pendekezo lake ni kubwa zaidi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema walitukabbiru Allah, na mkabirini Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma hadakum, juu ya yale ambayo alikuwa amekuongozeni nayo Allah subhanahu wa ta'ala, wala'allakum tashkurun, na ili nyinyi mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ilivyokuja katika Suratul Baqara aya nambari 185. Waliqauli Abi Abdurrahman As-Sulami, na kwa kauli ya Abu Abdurrahmani As-Sulami, annahu qala, kwamba yeye amesema kanu fil fitri, wao walikuwa katika Eid al-Fitri, ashadda minhum fil adha, walikuwa kwamba ni wakali zaidi na wakubwa zaidi wa kutoa takbira, kulikuwa ni kukubwa zaidi kwa wao katika jambo la kutoa takbira kuliko katika Eid al-Adha. Qala Waqi'u, amesema Waqi', yani at-takbir, kwa maana walikuwa ni wingi wa kutoa takbira katika Eid al-Fitri kuliko kutoa kwao takbira Fil adha, katika Eid al-Adha. Undhur Irwa al-Ghalil, yaangalie hayo katika kitabu Irwa al-Ghalil cha al-Imam al-Albani alayhi rahmatun min Allah. Qultu, mie nimesema, kwa maana mtunzi wa kitabu amesema Abu Muhammadi, waktu takbir, wakati wa kutoa takbir, fil fitri, katika Eid al-Fitri, min hini al-khuruji ila al-musalla, ni kutokea pale ambapo mtu anupo, yani kutokea ule wakati ambapo wa kutoka ila al-musalla, mpaka kuelekea katika musalla wa Eid. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu hayo, ma yaati, ni haya yafuatayo. Al-awwal, ya mwanzo, ani Zuhri, kutoka kwa Az-Zuhri, qala, amesema, kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakhruju yawma al-fitri, akitoka siku ya Eid al-Fitri, fayukabbiru, basi hutoa takbira, hatta yati al-musalla, mpaka huja katika ule musalla, wa hatta yaqdi as-salata, na mpaka yeye huimaliza, yani huitekeleza ile swala. Wa fa idha qada as-salata, ambapo hapo baadhi ya vitabu type za mwanzo zile imeandikwa fa idha qudiyat as-salatu, lakini hii nakumbuka kama wale ambao no type niliwaambia wairekebishe, lakini kwamba chapa ambazo walikuwa wametolesha imeandikwa fa idha qudiyat as-salatu, wakati hiyo ni makosa. Fa idha qada as-salata, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomaliza sala, fa idha qada as-salata, anapomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam sala, qata takbira, huikata ile takbira, yani huikata takbira. Rawahu Ibn Abi Shayba, hadithi amesimulia al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannafi yake, min hadithi Zuhri, kutokana na hadithi ya Zuhri. Wasahahahu, na akasahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani alayhi rahmatun min Allah, akasahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala bishawahidihi, kwa ushahidi wake mwingi sana, mawqufan, hali ya kuwa ni mawqufan ala Ibn Umari, kwa Abdullahi ibn Umar, kwa maana hadithi ikawa ni mawquf Umar. Wa marfu'an ila nabii, na vile vile hali ya kuwa ni marfu kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo takbira huwa zinaanza katika Eid al-Fitri kuanzia ule muda ambao mtu anatoka kutoka katika musalla wake, yani kutoka nyumbani akaelekea wapi? Akaelekea katika musalla. Qala Sheikh al-Albani, amesema Sheikh al-Albani katika fi silsilati hadithi as-sahiha, katika kitabu silsilatu hadithi sahiha, katika juzuu ya kwanza ukurasa 231, amesema wa fil hadithi, na katika hadithi hiyo dalilun, kuna dalili ala mashru'iyati, juu ya jambo la kuwekewa sheria, ma jara alayhi amalu almuslimin, yale ambayo yanayopita juu yake kitendo cha Waislamu, mina takbiri, kutokana na nini? Na takbir, kutokana na takbir, fi tariki, katika ile njia, yani watu kutoa takbira. Anasema ma jara alaihi amalu almuslimin, yale ambayo yanopita juu yake katika kitendo cha Waislamu, mina takbiri, kutokana na kutoa takbira, jaharan, kwa wazi, kwa maana kwa kudhihirisha zile takbira, fi tariki, katika njia, ila almusalla, mpaka kuelekea katika nini? Kuelekea katika musalla. Wa in kana kathiran minhum, ijapokuwa wengi katika hao watu, badau yatasahaluna bihadhihi sunna, wameanza kuzembea katika sunna hii. Kwa maana wengi katika watu wao jambo hili wamezembea nalo, wakalifanya kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limepitwa na wakati, halipo kabisa jambo hilo.
Kwa hiyo wakawa wamezembea nalo, wakalipuuza jambo hilo, na ikawa kwa wao hawana ihtimam nalo jambo hilo. Anasema shekhe, hata kadati an tusbiha fi khabari kana, mpaka imekurubia kupambazuka kuwa ni katika habari iliyokuwa, sio kwamba habari ambayo inaendelea. Ikawa sasa ni habari ambayo iliyokuwa imekuwa na sio habari ambayo iliyokuwa inaendelea. Wadhalika, na hayo anasema lidhafi alwazi' ad-dini, asema na hayo ni kwa sababu ya udhaifu wa kule kukanya kidini, yani kwamba ukanyaji wa dini, yani udhaifu wa ukanyaji wa dini minhum, ambao unapatikana kwa wao. Baadhi ya tafsiri kwamba pia unaweza kusoma kwamba wadhalika lidhafi alwazi dini, na hiyo ni kwa sababu vile vile ya udhaifu wa kushikamana kwao na dini, minhum, ambao kunapatikana kutoka kwa wao, wa khajalihim, na vile vile kule kuona kwao haya, yani kuona kwao haya, khajal maana kuona kwao haya kunakopatikana min as-sad'i bisunnati waljahri biha, kutokana na kudhihirisha sunna na kuiweka wazi sunna. Asema wadhalika, na hayo lidhafi alwazi dini, na hayo ni kwa sababu ya udhaifu ambao unopatikana ya nguvu ambayo wao walikuwa kunayo ya kidini ambayo inapatikana kwa wao, au makemeo ya dini ambayo ilikuwa yamepata udhaifu minhum, ambayo ilikuwa inapatikana kutoka kwa wao, wa khajalihim, na vile vile ile haya ambayo walikuwa kunayo minasadi, kutokana na kudhihirisha bisunna na sunna, waljahri biha, na kuiweka wazi ile sunna. Mwingine anaona haya yeye kutoa nini? Kutoa takbira wakati yuko wapi? Kwa njiani. Na hili ndio kubwa zaidi yani. Yaani mtu kashafahamishwa kwamba hii ndio sunna, basi dhihirishe. Anaona haya kwa sababu jamii anaiona kwamba iko kinyume nyume yani. Sasa wewe ukiona haya na wakati shakudhihirikia, nani mwingine atakuja kudhihirisha? Ikiwa wewe unaona haya, kule kudhihirisha kwako ndiyo wewe unafanya nini? Ndiyo wewe una utetea ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na unaweka wazi mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upate kufahamika. Lakini watu wao wanaona haya haya. Naam, anasema ni kwa sababu ya hayo. Athani, hadithi ya pili, Ali ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yakhruju fil eidain, alikuwa yeye akitoka katika sikukuu mbili zile, ma al-Fadl ibn Abbas, pamoja na Fadl ibn Abbas mtoto wa ami yake huyo, wa Abdullah na Abdullah ibn Abbas, wal Abbas na Abbas mwenyewe, wa Ali na Ali, wa Jaafar wal Hasan wal Husain, wa Usama ibn Zaid, wa Zaid ibn Haritha, wa Ayman ibn Ummi Ayman radiyallahu anhum, rafi'an sautahu bitahlili wa takbir, hali ya kuwa Mtume sallam ni mwenye kunyanyua sauti yake bitahlili, kwa kuleta tahlili la ilaha illa Allah, wa takbir, na kuleta takbir, kama ambavyo sifa zake tutakuja kuziona. Akhrajahu al-Baihaqi, hadithi amesimulia al-Imam al-Baihaqi juzuu ya 3 kurasa 279, wa hasanahu al-Albani, na kaihasanisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fil Irwa'i, katika Irwa'i al-Ghalil, katika juzuu ya 3 kurasa 123. Athalithu, hadithi ya tatu, warawa Ibn Abi Shayba bisanadin sahihin an az-Zuhri, na amesimulia Ibn Abi Shayba kwa sanadi ambayo ilikuwa sahihi kutoka kwa al-Imam az-Zuhri. Qala, amesema kana an-nas, walikuwa watu yukabbiruna fil Eid, wakitoa takbira katika Idi, hina yakhrujuna min manazilihim, wakati wanapotoka kutoka katika majumba yao, hatta yatu al-musalla, mpaka wanakuja katika musalla, wa hatta yakhruja al-imam, na mpaka anapotoka imam. Fa idha kharaja al-imam, basi anapotoka imam, sakatu, wao hunyamaza kimya. Fa idha kabbara, basi anapotoa takbira imam, kabbaru, na wao walikuwa wakitoa takbira. Undhur Irwa al-Ghalil, angalia hayo katika Irwa al-Ghalil juzuu ya pili kurasa 121. Walaqad kana takbiru, na kwa hakika imekuwa takbira, min hini alkhuruji min albaiti, ni kuanzia ule wakati mtu anapotoka kutoka nyumbani, ila almusalla, kuelekea katika musalla, wa ila dukhuli alimam, na mpaka anapoingia imam katika musalla. Kana amran mashhuran jiddan inda salaf, limekuwa ni jambo ambalo kwa maarufu sana mbele ya as-salafi salih. Waqad naqalahu jama'atu min al-musannifin kabni Abi Shayba, na kwa hakika wamenakili jambo hilo, wamelipokea jambo hilo kundi katika wale watunzi wa vitabu kama vile Ibn Abi Shayba wa Abdul Razzaq na Abdul Razzaq wal Firyab na Al-Firyabi fi kitabi, katika kitabu chake Ahkamu al-Eidain, katika kitabu kinachozungumzia hukumu za Eid mbili, Al-Imam Al-Firyab. Lakini Al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake na Al-Imam Abdul Razzaq katika nini? Katika musannaf yake, kwa sababu Al-Imam Ibn Shayba ana musannaf ya Ibn Abi Shayba na Abdul Razzaq ana musannaf ya Abdul Razzaq. Kwa hiyo ndio maana ikawa havijatajwa kwa sababu vitabu vyao ni maarufu, lakini Al-Imam Al-Firyabi kimetajwa kitabu chake. An jamaati min as-salaf, wao wamenakili kutoka kwa kundi la as-salafi salih. Wa min dhalika, na miongoni mwa hao, anna Nafi' ibn Jubair, kwamba Nafi' ibn Jubair kana yukabbiruhu, alikuwa akitoa takbira, wa yataajabu min adami takbiri nnas, na alikuwa akistaajabu kutokana na kukosekana kutoa takbira watu. Fayaqulu, basi akawa anasema, ala tukabbirun, nyinyi kwa nini hamtoi takbira? Mbona hamtoi takbira nyinyi? Alikuwa akiwashangalia watu. Wakana Ibn Shihab az-Zuhri, na alikuwa Ibn Shihab az-Zuhri radhiyallahu rahimahullahu ta'ala yakulu, akisema, kana nasu, walikuwa watu, yukabbiruna, wakitoa takbira, mundhu yukhrijuna min buyutihim, kuanzia ule muda ambao wao wanatoka kutoka katika majumba yao, hata yadkhula al-imam, mpaka anaingia imam katika ule musalla, basi pale wanakata kutoa takbira. Kwa hiyo ieleweke kwamba atakbiru inda alghuduwi min albayt ni wakati ambao mtu anatoka mapema kutoka katika nyumba ila almusalla, mpaka kufikia katika musalla, huwa amrun mustahabbun, ndiyo jambo ambalo ni kupendezeshwa. Wa huwa madhhabu Ibn Umar, nayo ndiyo mwenendo wa Ibn Umar, wa jamaatu min as-sahaba, na ni mwenendo wa kundi katika masahaba, jamaati min as-sahaba, na ni mwenendo vile vile wa kundi katika masahaba, bal jumhuruhum, au useme bal jumhurihim, bali ndio mwenendo wa wengi wao katika masahaba, watabiina na matabiina. Wabihi qala Malik, na kwa kauli hiyo amesema al-Imam Malik, wa Ahmad, na vile vile amesema al-Imam Ahmad fi riwayatin, katika riwaya nyingine, wa Ishaqa, na vile vile Ishaqa, wa Abu Thawr, na Abu Thawr. Wa hadha yadullu, na haya yanajulisha, ala anna al-mashhura min amrihi, juu ya kwamba jambo lilokuwa maarufu katika amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika jambo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yukabbiru yawm al-Eid, ani yawm al-fitr, kwamba yeye alikuwa akitoa takbira siku ya sikukuu, na kusudia kwamba siku ya Eid al-Fitr. Idha kharaja ila al-musalla, anapotoka kuelekea katika musalla. Walam yakun min hadihi, wala haikuwa katika mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam at-takbir, kutoa takbira fi lailatul Eid, katika usiku wa lailatul Eid al-Fitr, si mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamu kwamba mwezi umeandama, kwamba usiku tena watu wakawa wanasikia takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, si mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau kana min hadihi, lau kwamba ingelikuwa mwenendo wake kwamba takbira za Eid al-Fitr zinaanza usiku, la nukila ilaina, jambo hilo lingepokelewa kutoka, yani kutufikia sisi. Wa amma ma nusiba ila Ibn Umar, ama yale ambayo yanonasibishwa kwa nani? Kwa Abdullah ibn Umar, annahu, ya kwamba yeye Abdullah ibn Umar kana yukabbiru lailatal fitri, kwamba alikuwa akitoa takbira usiku wa lailatul fitri, hata yaghdu ila almusalla, mpaka akifika mapema katika musalla. Akhrajahu al-Baihaqi, athari hiyo amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya 3 kurasa 278. Waqala, na akasema, dhikru, tamko la dhikru laila, tamko la kutajwa al-laila, fihi gharibun, tamko hilo ndani yake kuna ugeni, kwa sababu tamko hilo halijathibiti. Qultu, mimi nimesema, kwa maana mtunzi wa kitabu, lam yasihu hadha al-athar, hapajasihi athari hii yani Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar, bihadha al-lafdhi, kwa tamko hili, bal wa sahihu, Bali kauli ambayo ilikuwa sahihi, ma jaa min tariqi Muhammad ibn Ajlan, ni yale ambayo ilikuwa imekuja kupitia njia ya Muhammad ibn Ajlan. Qala, amesema hadathani Nafi', amesema amenihadithia Nafi' annahu qala, kwamba yeye amesema inna ibn Umar, kwa hakika Ibn Umar kana yaghdu ila al-Eid min al-masjid, alikuwa yeye akienda mapema katika Idi kutoka msikitini. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine imekuja kana idha ghada yawm al-fitri wa yawm al-adha, alikuwa akitoka mapema siku ya Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Wa kana yarfa'u sawtahu bitakbir, na alikuwa yeye akinyanyua sauti yake bitakbir, kwa takbir. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja yajtahidu bitakbir, alikuwa yeye akijitahidi kwa takbira hata yatia almusalla, mpaka akifika katika nini? Katika musalla. Wayukabbiru hatta yati alimam, na akitoa takbira mpaka aje imam. Hapo palikuwa panahitajika bracket, yani papigwe bracket hapo, nafahamu, yani papigwe bracket, yani hatta yatia alimam, papigwe bracket akisha ndio papigwe kidoto, kwa sababu hiyo ni athari. Umefahamu? Hiyo ni nini? Ni athari. Akesha asema akhrajahu al-Baihaqi, amesimulia al-Imam al-Baihaqi, kisha ndio endelee maelezo hayo. Akhrajahu al-Baihaqi, amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake juzuu ya 3 ukurasa 278. Wa Daraqutni, na vile vile amesimulia al-Imam Daraqutni katika Sunan Daraqutni katika juzuu ya 2 ukurasa 44 bisanadin sahihi, kwa sanadi ambayo kwa sahihi. Wa Musaddad, na vile vile Musaddad fi Matalib al-Aliya, katika Matalib al-Aliya katika juzuu ya 5 kurasa 144. Kwa hiyo falmahfudhu an Ibn Umar, tamko lenye kuhifadhiwa kutoka Ibn Umar au mwenendo uliohifadhiwa kutoka Ibn Umar, at-takbir yawm al-fitr la lailat al-fitr, ni takbiri katika ile siku ya fitri, kwa maana kuanzia asubuhi mpaka kufika katika ule musalla, sio kwa kutoka usiku. Wa amma al-atharu, ama kuhusiana na athari nyingine ambayo inaegemezwa na Ibn Abbas kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, alladhi fi tafsiri Ibn Jarir, ambayo inapatikana katika tafsiri ya Ibn Jarir katika juzuu ya 2 ukurasa 157 wa ghairihi, na katika vitabu vingine inayosema wa huwa nayo inayosema hivi: haqqun ala almuslimin, ni haki juu ya Waislamu, idha raau hilala Shawwal an yukabbiru, wanapouona mwezi wa Shawwali kutoa takbira. Atharu hii ni athar lam yasihu aidan, haijasihi vile vile. Kwa nini? Lianna fihi Abdurrahman ibn Zaidi ibn Aslam fahuwa dhaifun, kwa sababu ndani yake kuna Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, naye ni mtu ambaye alikuwa dhaifu, kama qala al-Hafidh, kama ambavyo alivyosema al-Imam al-Hafidh fi at-Taqrib, katika kitabu at-Taqrib. Wadhaafahu Ahmad, na amemdhufisha mtu huyo al-Imam Ahmad wa Ibn Ma'in na Ibn Ma'in wa Ibn Madini, na vile vile Ali ibn Madini wa Abu Zur'a wa ghairuhum, na wengineo. Kwa hiyo athari ambayo ilikuwa haijathibiti. Arabiu, dalili ya nne, hadithi Umm Atiya, ni hadithi ya Ummi Atiya alladhi ambayo sayati bitamamihi, ambayo itakuja kwa ukamilifu wake. Wafihi, na ndani yake, fayakunna khalfa nnas, kwa hiyo wanawake wakawa wako nyuma ya watu, fayukabbirna bitakbirihim, wakawa hawa wanawake wanatoa takbira kwa takbira zao. Kwa hiyo pia ni hadithi inaonyesha kwamba watu walikuwa wakitoa takbira katika idi hiyo, Idi al-Fitr, katika sikukuu hiyo. Alhadith, kwa maana kamil alhadith, kamilisha hadith. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 971, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 890. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi fi sharhi sahihi Muslim, katika sharhi sahihi Muslim juzuu ya 4 ukurasa 199, wa qawluha, na kauli yake, yukabbirna ma'a an-nas, watatoa takbira hawa wanawake pamoja na nani? Na watu. Dalilun, kuna dalili ala istihbabi takbiri fil aidaini likulli ahadin, kwamba kuna dalili ya kuonyesha na kujulisha pendekezo ya kutoa takbira katika sikukuu mbili kwa kila mmoja, kwa maana mwanamme, mwanamke, mdogo, mkubwa, Panapendezeshwa kwamba wao wawe ni wenye kutoa takbira. Waqala Ibn Rajab, na akasema Ibn Rajab al-Hanbali fi al-Fath al-Bari, katika Fath al-Bari juzuu ya 6 kurasa 134, wa fi al-hadithi, na katika hadithi dalilun, kuna dalili ala anna idhhar at-takbir lirrijali mashru'un, juu ya kwamba kudhihirisha takbir kwa wanaume ni jambo ambalo lilikuwa sheria fi yaumi al-Eid, katika siku ya sikukuu. Yani kudhihirisha ile kutoa sauti ni jambo ambalo lilikuwa ni sunna, yani ni jambo ambalo linapendezeshwa, ni sunna ambayo mtu anatakana ashikamane nayo, kudhihirisha kutoa sauti. Kama anapita hapa mtu unamsikia kwamba yule anatoa takbira. Mwingine anasema nionekane chizi mie. Sasa uchizi unatokea wapi? Walaula idharu, anasema lau kwamba si kudhihirisha kwao hao wanaume, walaula idharu min arrijali lama kabbara an-nisa'u khalfahum bitakbiri, lau si kudhihirisha kwao hao wanaume, kudhihirisha kwake hizo takbira hao wanaume, basi wanawake wasingelipiga takbira nyuma yao. Simefahamu? Kwa sababu wanawake walikuwa wakitoa takbira kwa kuwasikia wale wanaume wakitoa nini? Wakitoa takbira. Ndio anasema lau kwamba si hao wanaume kutoa takbira, basi wanawake wasingelitoa takbira khalfahum, nyuma yao. Ameweka nambari moja hapo. Qultu, mie nimesema, mtunzi wa kitabu, ghafalu an hadhihi sunna, wameghafilika kutokana na sunna hii, wa hiya idharu takbiri al-eidaini min ar-rijal, nayo ni kudhihirisha takbira za sikukuu mbili kwa wale wanaume. Raaituhum, mimi nimewaona, fi tariki, katika watu, yani katika njia, yani raaituhum fi tariqi, mimi nimewaona hawa watu ambao walikuwa wameghafilika, fi tariqi, katika njia ya mshuna, wakitembea, sakitina, hali ya kuwa ni wenye kunyamaza kimya, au mutakallimina, au hali ya kuwa ni wenye kuzungumza, bikalimatin ukhra, kuzungumza maneno mengine, la faidata fiha, hayana faida yoyote. Kwa hiyo wameghafilika nayo suna hiyo wengi katika watu, utawakuta katika njia. Au hapo palikuwa pia tusome raaitahum, utawaona wewe, ndio lugha sahihi kabisa, nimefahamu. Raaitahum, utawaona wewe, fi tariki, katika njia watu, yamshuna, wakitembea, sakitina, hali ya kuwa ni wenye kunyamaza kimya, au mutakallimina, au ni wenye kufanya nini? Ni wenye kuzungumza, bikalimatin ukhra, wenye kuzungumza maneno mengine kabisa, la faidatan fiha, hayana faida ndani yake. Wallahu almusta'an, na Allah ndiyo mwenye kutakwa msaada. Kwa hiyo utawaona wewe watu hao katika njia, yani wana nyamaza kimya, wanakwenda zao katika musalla, au wanazungumza mazungumzo mengine kabisa, wanaacha kutoa zile takbira, kuonyesha wameacha jambo hilo la sunna. Wa amma fi Eid al-Adha, ama kuhusiana na Eid al-Adha, waktu takbir, wakati wa takbira, an yukabbira fi fajri yaumi Arafa, ni kuanza kutoa takbira katika siku au katika alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhiri ayami tashrik, mpaka mwisho wa masiku ya kuanika nyama, maanake mpaka mwisho ile siku katika yale masiku ya kuanika nyama. Wa ala hadha jumhur salaf, na juu ya kauli hii ndio kuna wengi katika wale as-salafi salih walikuwa wamekwenda, wal fuqaha, na wale wanazuoni wa kifiki min sahaba, katika masahaba, wal aimma na maimamu. Wa bihi qala Ibn Taymiyyah, na kwa kauli hiyo ndio amesema al-Allama Ibn Taymiyyah kama fi Majmuu al-Fatawa, kama ilivyokuja katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 24 ukurasa 220. Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar fi al-Fath al-Bari, katika Fath al-Bari katika juzuu ya pili ukurasa 462, asahu ma warada fihi, kauli ambayo ilikuwa imesihi zaidi katika yale ambayo ilikuja ndani yake, yani sahabati, kutoka kwa sahaba, qaulu Ali wa Ibn Mas'ud, ni kauli ya Ali ibn Mas'ud inayosema innahu min subhi yaumi Arafa, kwamba hizo takbira zitaanza kuanzia asubuhi ya yaumi Arafa ila akhiri ayami Mina, mpaka mwisho wa yale masiku ambayo watu wanakuwepo Mina. Simefahamu, ambayo ni mwezi 13 ndiyo siku ya mwisho ya watu kuwepo Mina, ambayo siku hiyo imekhiarishwa. Hiyo siku mwezi 13 imekhiarishwa, mtu akitaka atakaa na asipotaka ataondoka katika sehemu za Mina, lakini akiondoka aondoke kabla jua kufanya kuzama, yani kuelekea katika kuzama. Mwezi 12 akitaka kuondoka anaruhusika kuondoka, Lakini Mtume swalla salam alibakia mpaka mwezi 13 katika viwanja vile vya Mina. Sasa watu wamepewa khiari na akiwa wanaambiwa kwamba Mtume yeye alibakia, tizama matokezo yake, watu wengi wanaondoka. Watu wengi wanafanya nini? Wanaondoka. Lilokuwa bora zaidi ni kubakia, sababu Mtume amebakia mpaka mwezi ngapi? Mwezi 13. Lilokuwa bora kwa wale mahujaji ni kubakia katika viwanja vile vya Mina, pamoja na kwamba ruhusa imetolewa kuondoka mwezi 12. Qultu, mimi nimesema, qauluhu, kauli yake, Mina, tamko Mina, hiya baldatun qaribatun min Makka, ni mji ambao uliko karibu na Maka. Yanziluha alhujjaj, kwa maana ni iko Maka, kwa maana ni mji ambao uko Maka, katika vitongoji vya Maka, ni mji ambao uko Maka katika ile miji midogo midogo ambayo inabebwa na Maka yenyewe. Yanziluha alhujjaj, wanateremka mahujaji ayyama tashrik, katika yale masiku ya kuanika nyama. Yarmuna fiha aljimar, wanarembea ndani yake mawe. Lidha, basi kwa maana hii, famana qaulihi, basi maana ya kauli yake, lidha, kwa ajili hii, famana qaulihi, basi maana ya kauli yake, akhiru ayami Mina, yaksudu akhira ayami tashriq, anakusudia mwisho yale masiku ya kuanika nyama. Wa huwa thalithu ashara, nao ni siku mwezi 13 ya, wa huwa thalithu ashara, nao ni siku ya mwezi 13 min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Wa huwa akhiru ayami tashriq, nayo ndio siku ya mwisho katika yale masiku ya kuanika nyama. Wa amma ayamu tashriq, ama yale masiku ya kuanika nyama, wa hiya ayamu thalatha, nayo ni masiku matatu, baada yaumi nahri, baada ile siku ya kuchinja mwezi 10. Kwa hiyo mwezi 10 itoe 11, 12, 13. Itoe mwezi 10, akishaanza kuhesabu hapo 11, 12, 13. Masiku haya ndio yanaitwa ayamu tashriq au ayamu Mina, masiku ya nini? Ya Mina, kwa sababu watu wanakaa katika mji wa Mina, yani wakifika wanakaa wale mahujaji katika sehemu za Mina. Kwa leo tufikini hapo inshallah. Tukija tutakuja kuondokea kipengele kinachosema ibahatu khuruji nisai fil eidain ila almusalla wa shuhudi alkhutba, kuhalalisha kutolewa wanawake katika sikukuu mbili kuelekea katika musalla na kushuhudia nini? Khutba. Ndipo ambapo tutakuja kuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.